Mimi mbali, lakini angalau kichwa kinaonekana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Ni mara yangu ya kwanza kusali mtaa huu wa Kwembe. Ninamshukuru Mungu kwa viongozi wa mtaa huu kwa neema aliyowapa kuniona kutokea kule Manzese kwa ajili ya kuja kutoa huduma ya neno la Mungu hapa leo kwenye ibada, lakini baadaye tutakuwa na semina endelevu ya vijana kwa somo hili ambalo nitalianza asubuhi hii. Naitwa Judith Jackson, nimetokea usharika wa Manzese, ni mke wa mume mmoja handsome anaitwa Emmanuel. Nikimtaja hivi hivi nasikia raha sana. Anaitwa Emmanuel Asecheki, na Mungu ametubariki kuwa na watoto wawili wa kike and they are very beautiful. Namshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa sababu kwa hao pia wananitia moyo namna hii hata kupata nafasi ya kusimama hapa. Lakini pia nimeambatana na mdogo wangu, tunasali naye usharika wa Manzese, atawapungia hapo alipo. Amen. Asante sana Eliza kwa kunisindikiza. Ila pia kule usharikani wanajua kwamba tuko hapa kwa sababu kuna matukio yanaendelea kama ambavyo yanaendelea hapa kwetu, hapa Kwembe. Kwa hiyo imetubidi tuage na tumeaga na wameturuhusu. Mimi ni kiongozi wa vijana, ni mwenyekiti wa vijana ambaye ninamaliza muda wangu miaka 8 ya kutumika kama mwenyekiti wa vijana pale. Kwa hiyo pengine leo ilibidi na mimi niwe naagwa kama jinsi ambavyo mwinjilisti amewaaga wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa sababu ya umuhimu wa hiki ambacho Mungu amenipa kusema na ninyi leo, imebidi niiache ile ratiba nije kuisimamia ratiba hii ambayo Mungu amenipa kuifanya siku hii ya leo katika mtaa huu. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Tuna kichwa cha somo ambacho tumepewa, kijana na uchumi katika zama za utandawazi. Kijana na uchumi katika zama za utandawazi. Na tumepewa neno pia kutoka Mithali 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari wa 4 inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mistari mingine hapo, nitakuongezea mistari mingine kama mitatu, alafu tutaenda kuzungumza zaidi. Ukisoma Mithali 13 mstari wa 4. Mithali 13 mstari wa 4 inasema, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Tutasoma pia Mithali 12:27. Mithali 12:27 inasema, mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Mstari wa mwisho, Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5 inasema, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Biblia ya Kiingereza imeandika, the plans of a diligent leads to profit. Mawazo ya mwenye bidii humwelekeza kwenye faida. Mawazo ya mwenye bidii yanamwelekeza kwenye faida. Biblia ya Kiingereza imetoa ufafanuzi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tupo tunajifunza habari ya uchumi katika zama za utandawazi. Kijana na uchumi katika zama za utandawazi. Hii mistari niliyosoma imezungumza habari ya uchumi, lakini imezungumza habari ya uchumi kwa namna gani? Tumeona hapo. Tunapozungumza habari ya uchumi au nikitoa tafsiri ndogo ya uchumi, maana yake ni ile maarifa ya matumizi ya rasilimali ili kuweza kukusaidia kukidhi mahitaji yako. Jinsi unavyotumia rasilimali kuweza kukusaidia kukidhi mahitaji yako. Leo Tafsiri ya kawaida kabisa, tukizungumza habari ya mtu mwenye hali nzuri ya kiuchumi, maanake huyo anaweza kuyamudu mahitaji yake, anaweza kukutana na mahitaji yake yote, kwa sababu kuna mahitaji ya yale ya msingi na kuna mahitaji yale ambayo sio ya lazima. Mtu ambaye ana hali ya kiuchumi, yeye anaweza kukutana na yale mahitaji yake ya lazima, lakini pamoja na yale mahitaji mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema mahitaji ya lazima, nadhani unanielewa. Kwa mfano chakula, mavazi, malazi, hayo ni mahitaji ya lazima. Sasa mtu mwenye hali ya kiuchumi hayo anayafanya, lakini na yale mengine, kuna mengine ambayo sio ya lazima sana, hayakufanye ufe ukiyakosa, lakini tunayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukiwa hauna gari unakufa? Si haufi, ila si tunahitaji gari. Hayo ndio mahitaji mengine sasa. Lakini chakula usipokula kufa. Sasa yuko mtu ambaye hawezi kukutana na mahitaji yake tu ya chakula, huyo sasa ana hali mbaya ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wewe ambaye unashindwa kukutana na yale mahitaji mengine ambayo sio ya lazima, na wewe pia kuna shida ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa katika mistari tuliyosoma tumeona mstari wa kwanza umesema, atendaye mambo kwa mkono wa ulegevu yeye huwa maskini, lakini bidii, mtu afanyaye mambo kwa mkono wa bidii huyu hutajirika. Anayefanya kazi kwa mkono wa bidii huyu hutajirika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza mtu mwenye hali nzuri sana ya kiuchumi ni tajiri. Tunapozungumza mtu ambaye amefikia hali nzuri ya kiuchumi, huyo ni tajiri. Baadaye nitakupa tofauti ya maskini sana na yule mtu mwenye kipato cha kati na yule tajiri kabisa. Nitakupa hiyo tafsiri baadaye. Lakini ninachotaka uone katika hii mistari tuliyosoma pamoja na ule ambao tumepewa kusimamia, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kinachokufanya mtu uwe na uchumi mzuri ni bidii yako. Kinachofanya mtu uwe na uchumi mzuri ni bidii yako. Biblia imesema ukifanya kazi kwa mkono ulegevu, ukifanya jambo kwa mkono ulegevu unakuwa maskini. Sio maskini nyingine, ni maskini ya kukosa hela. Kwa sababu ukiwa na hali nzuri ya kiuchumi, manake unayo hela ya kukutana na mahitaji yako. Haleluya! Ukiwa na hali nzuri ya kiuchumi, unayo hela ya kujihudumia na kuhudumia wengine. Kama una familia, unayo hela ya kuhudumia wewe, mke pamoja na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhudumia na wengine ambao wanakuzunguka, huyo mtu ndio tunamzungumzia na hali ya kiuchumi nzuri, na ndiye tunamtamani pia kumuona Mungu anamsaidia leo, kwa sababu tunawahitaji watu hao pia kwenye kanisa. Maana sio mpango wa Mungu mtu awe maskini, lakini Biblia imesema afanyaye kazi kwa ulegevu yeye anakuwa maskini, ila mkono wenye bidii hutajirisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kukijua, ili uwe tajiri lazima uwe na bidii. Lazima uwe na bidii. Ukimwona mtu ana hela zake mfukoni, ujue kuna bidii ameiweka mahali ikamsaidia kufika hapo alipofika. Kuna bidii ameifanya, nenda kamuulize vizuri, kuna bidii ameifanya. Na tunapozungumza hali ya kuwa na ile hali ya kuwa na hali nzuri ya kiuchumi, sikiliza kijana, tunasema kijana na uchumi, kijana na uchumi. Kijana kikanisa ni yule ambaye umri ule wa kipaimara ule mpaka miaka 35 kwa sasa hivi. Sijajua kama ameshaongeza kidogo, lakini mpaka miaka 35. Maana yake ni nini? Kuanzia umeingia umemaliza kipaimara, tunategemea kukuona una hali nzuri ya kiuchumi. Si ndio kijana na uchumi? Na uchumi ni uwe na fedha ya kukutosha kuhudumia mahitaji yako. Haleluya. Inawezekana vijana msinielewe sawa sawa, lakini kama tunasema kijana ndiye mwenye nguvu na Mungu anatupa nguvu za kupata utajiri, maana hiyo nguvu yako ya ujana inaweza kukusaidia kabisa kufikia kwenye utajiri, na bidii yako ndio itakuwezesha kufika level ile ya utajiri ambayo Mungu anaitaka kwako. Sasa kama tunazungumza na vijana, maana yake kuanzia ule umri wa kipaimara anatakiwa awe na uwezo wa kuanza kufikiria namna ya kutengeneza fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo uwezo ataupata wapi? Kama ni kwa wazazi, haya. Kama ni mwenyewe atakuwa na akili ya kupambana kwa wakati huo, haya. Lakini tunataka kuona vijana kuanzia amemaliza kipaimara miaka 12 ile mpaka 35, tukuone hali yako ya kiuchumi iko vizuri, kwa sababu kanuni za kupata utajiri au kanuni za kufanikiwa kiuchumi kwa mtu wa kanisani na mtu wa huko nje ni zile zile. Kwani si tunawaona vijana wadogo huko barabarani ambao hawajapata labda nafasi ya kulelewa na wazazi, hawajapata nafasi ya kuenda shule, wako wanasukuma mikokoteni huko Kwamba tayari tumeingia kwenye umri wa kujenga hali zetu za kiuchumi, na moja kati ya vitu vitakavyokusaidia ni kuwa na bidii, kuwa na bidii, kuwa na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Sio elimu inamsaidia mtu kuwa na uchumi mzuri. Kwani wangapi wamesoma na wana hali mbaya sana kiuchumi? Wangapi wamesoma na wana hali mbaya kiuchumi? Kinachokusaidia kuwa na hali nzuri kiuchumi sio cheo chako. Sio cheo. Tena waajiriwa sisi, mimi niko nafanya kazi ofisi ya waziri mkuu. Sisi waajiriwa sisi tukikaga katika ajira tunasahau kabisa, yani mshahara ule tukipata tuna vifursa fursa vya kukopa na nini, tuna relax. Kuna wakati huwa tunafanya mafunzo ya hao watu wanaojiandaa na maisha ya baada ya kustaafu, waliobakiza miaka michache kazini. Unakuta mtu anakuja kukurupuka, muda umeshaenda. Na wana vyeo. Na wako watu ambao tunawaona baada ya kustaafu, alikuwa manager somewhere, alikuwa director somewhere. Ukija ukiangalia uchumi wake baada ya kustaafu, unaukuta ni mbaya kuliko wakati yuko kazini. Kwa sababu gani? Wakati yuko kazini, cheo kina vitu, cheo kina marupurupu ambayo ukitoka yale marupurupu yanakatika kwa sababu haukuwa unayatengeneza wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anapoenda katika hali ya maisha mengine ambayo hakuna mtu anayemtengenezea tena kipato, uchumi unashuka. Ndio maana nasema, narudia tena ile pointi ya kwanza, bidii yako ndio itakayokupa utajiri au mafanikio ya kiuchumi. Sio cheo, sio jinsia, wala sio elimu. Kwa sababu ukienda ndani sana kuna watu hawana elimu na wana mafanikio makubwa sana kiuchumi kuliko wenye elimu. Kuna siku moja nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa jamaa mmoja ana shule nyingi nyingi huko Njombe. Yule jamaa kaishia darasa la 7 tu. Lakini ameajiri watu na elimu zao. Kwa hiyo bwana, kuwa na maisha mazuri ya kiuchumi hakuhitaji shule. Ni bidii yako. Biblia imesema sisi watu wa Mungu tunajifunza kutoka kwenye neno la Mungu. Biblia imesema mwenye bidii anatajirika. Kwa hiyo kitu cha kwanza, shika kuwa na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuwa na bidii. Namba 2, ukijitafakari ukajiona wewe ni maskini. Hii kitu ni ngumu kidogo. Ujue wazi kuna mahali umekuwa mlegevu katika kufanya mambo yako, umekuwa mvivu. Sasa kwenye umaskini sasa nilisema pale kidogo kwenye definition ya taarifa zetu za kitakwimu za taifa, huwa wanapima umaskini kwa mtu ambaye kipato chake kwa siku ni chini ya dola 1.9 ambayo ni sawa na shilingi 4370. Mtu ambaye anaishi chini ya hicho kipato, huyo ni maskini sana. Lakini kuna maskini wale ambao tuna kipato cha kati. We unakula, unavaa, unakuja kanisani kama hivi, una ka TV pale na nini. Mtu wa kipato cha kati maana yake ni yule mtu ambaye sasa huyu naye ni maskini, huyu naye muelezea sasa hivi. Nikimaliza hapo utajitathmini. Huyu naye ni maskini. Unakula, unavaa, una ka TV nyumbani, pengine hata usafiri unao. Lakini hivyo vyote hauvipati kwa kupitia kipato chako halisi. Maana yake kwamba kipato unachokipata kama ni mshahara hautoshi. Kama ni biashara haitoshi na yenyewe kukufanya uwe na hivyo vyote. Unavyo lakini ulikopaga kuwa navyo. Ndio kabisa. Ulikopa ka TV pengine nikamkopo ka vikoba. Gari ulikopa, kipato chako hakikuwa kitoshi kununua gari, ukasema nahitaji gari, kipato hakitoshi, ukakopa. Wewe naye ni maskini. Najua hamtaki kusikia lakini ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tajiri sasa. Tajiri yeye kwanza ana miradi mingi. Ana vyanzo vingi vya kumuingizia kipato. Lakini amewekeza sehemu nyingi. Ana akiba. Huku kuwekeza huku miradi sio akiba. Ana akiba ambayo likitokea jambo lolote anaweza kulikava tu. Chapu. Mnaenda kwenye vikao vya msiba, Labda kuna ishu tu ya usafiri milioni 4 hapo, anainuka tajiri mmoja anasema, bwana mimi hiyo milioni 4 nitatoa mimi. Na sio kwamba anaenda kukopa, anatoa kwenye akiba yake anayo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu tajiri, tukija kwenye mambo ya kutoa sadaka, yeye huaga akipata tu kipato chake pap, cha kwanza anachotoa ni sadaka, asilimia zake kadhaa alizojipangia. Cha pili anachotoa tap ni akiba, asilimia zake alizojipangia. Alafu ile inayobaki ndio anafanya matumizi. Manake kwanza hana wasiwasi, akitoa sadaka, akitoa akiba, inayobaki bado inamtosha na inatosha tena. Bwana asifiwe. Inatosha, na kwenye wallet anabaki na laki zake kadhaa za kutembea. Akikutana na mtu njiani ana shida ya maji kidogo, anampa tu 20,000, unakunywa maji. Huyo ndio tajiri sasa. Huyo ndio tajiri. Bwana asifiwe. Ukiona wewe unapataka kipato, mshahara tu ukiingia, unaanza kulipa madeni na nini na nini, alafu inayobaki sasa ndio unaanza kufikiria, sijui kwenye bahasha sijapeleka sadaka siku ngapi, sijui kuna ule mchango wa vyombo sijatoa. Ukiona tu unawazawaza hivyo, ndugu ni maskini, maskini. Yaani ni maskini bila kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukijiona umejitafakari na ukajiona wewe ni maskini, basi ujue wazi kuna mahali ulifanya ulegevu. Hata kama hutaki kukubali, hata kama ni mzee una ndevu zimeota mvi, unakaribia si kufanyaje, ulifanya tu ulegevu mahali. Ulifanya ulegevu. Kwani Biblia inasemaga uongo? Kama alisema ukiwa na bidii unatajirika, sasa kwa nini hukutajirika kama ulifanya bidii? Kwa nini hukutajirika? Najua mtaki kuambiwa ukweli, lakini huo ndio ukweli. Biblia iko wazi. Biblia iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitafakari, alafu uone nini unaweza kufanya kwa nyakati hizi ulizonazo. Bado tuna muda, bado tuna muda. Na kama kuna bidii uliifanya ukaona unaona unakwama, ulifanya bidii zote. Yaani sasa hivi hapa mfano tukaja tukaongea na wewe ukasema, jamani mwanangu nilifanya bidii kweli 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 kabisa, tukaona kweli na bidii zako zinalipa. Basi hapo tutakuja sasa kwenye msaada wa kiroho. Hapo sasa ndio tutakuja kwenye msaada wa kiroho, kwa sababu mafanikio ya kiuchumi hayaanzi na maombi, yanaanza na bidii. Yanaanza na bidii. Ukiona bidii zimefua mwamba, sasa nenda kwenye maombi. Hapo sasa Bwana atafanya. Sio unaacha kufanya bidii unakuja kushinda kanisani unataka kusaidia ufanikiwe kiuchumi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale tunahangaika kwenye makanisa sasa hizi tunaenda kutafuta baraka za kufanikiwa kiuchumi. Ndugu, nenda kafanye kazi alafu uweke bidii sana uone kama utafanikiwa. Sasa ukiona imekwama, njoo. Watumishi watakuwekea maombi kwa ajili ya msaada zaidi. Mungu hapendi tuwe maskini. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 15:4, sio mpango wa Mungu tuwe maskini. Kuna watu tunaukumbatia umaskini kana kwamba Mungu ndiye ametaka tuwe hivi. Sio kweli. Sio kweli. Kuna vitu mimi Mungu amenifundisha kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikitamani kwenye maisha yangu ni kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Na nilianza kutafuta hela nikiwa mdogo sana. Nikiwa form 1 tu nilianza kutafuta hela. Nikawa nawahudumia wenzangu shule. Wana shida ndogo ndogo zile na solve. Nikienda shule nikirudi likizo, shida ndogo ndogo na solve. Sasa sijajua labda ni kwa sababu ya maisha niliyoishi, lakini kati ya kiu ambazo nimekuwa nazo katika maisha yangu ni kuwa na mafanikio kiuchumi, kwa sababu ukiwa na mafanikio kiuchumi, hata kumtumikia Mungu unamtumikia Mungu kwa uhuru sana. Kwa uhuru sana. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4. Biblia inasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Hawatakuwako maskini kwenu. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu tuwe maskini, kwa sababu zipo baraka Mungu amezikusudia kwa ajili yetu. Lakini zile baraka zinapita wapi? Zinapita wapi? Ni kwenye ile bidii yako sasa. Kwenye kile unachokifanya ukatia bidii, baraka ndo Lakini zinapita wapi? Zinapita wapi? Kwenye bidii, kwenye bidii, kwenye bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tunafanya bidii sana kwenye maisha ya kiroho. Tuko tunatafuta kunena kwa lugha kweli kweli. Tuko tunatafuta kuwa watu fulani kanisani kwenye upande wa kiroho. Ni sawa, ni sawa. Mimi sikatai. Wala hata sijaja kusema hapa msiombe. Sijaja kusema msitafute kunena kwa lugha. Tafuteni kwa bidii kuona ufalme wa Mungu. Biblia na yenyewe imesema hata kumtafuta Bwana unamtafuta kwa bidii. Lakini yale mafanikio yako ya kiroho sasa yawe ni kipimo pia cha mafanikio ya kiuchumi. Ndio maana ukisoma katika ile waraka wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana 1:2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana ufanikiwe katika uchumi kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo usipambane sana kutafuta mafanikio ya kiroho. Usitafute sana kunena kwa lugha. Usitafute sana ukasahau kwamba tunataka tuone unavyonena kwa lugha na uchumi huku unasonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukamsingizia Mungu mambo mengine. Tusije tukamsingizia Mungu. Vitu vingine tunaangamizwa kweli kwa kukosa maarifa. Haujui tu kwamba unatakiwa kutia bidii, Mungu apitishe baraka zako kwenye hiyo bidii. Saa hii unasema, oh Mungu, mimi ninaomba sana, ninashinda sana kanisani. Vijana tunapenda kwenda kushinda kanisani, tupige pige drums, tufanyeje? Tunasahau kwamba wakati huo unatakiwa kutengeneza uchumi na wenyewe ukae sawa sawa. Wale watu ambao wanatia bidii kwenye uchumi sio kwamba hawamtafuti Bwana, wanamtafuta, ila kuna namna unatakiwa kubalance mambo. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo utakufa maskini, usimlaumu Mungu. Mungu hana cha kuchangia kwenye umaskini wako. Hana cha kuchangia. Ni uzembe wako tu mwenyewe. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Ukitaka kufanikiwa kiuchumi, weka bidii kwenye mambo ya uchumi. Weka bidii kwenye mambo ya uchumi ukitaka kufanikiwa kiuchumi. Ngoja niwape mfano wa Yakobo. Yakobo, ukisoma Mwanzo 28. Yakobo, nawapa mfano wa Yakobo alafu jambo la tatu hilo. Ukisoma Yakobo, tutaenda taratibu hapa. 28 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani, ondoka uende Padanaramu mpaka nyumba ya Betueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Wakati Yakobo anatoka nyumbani kwao kwenda kwa Labani, ambapo kule ndo alikutana na Rachel na Raheli. Wakati anatoka nyumbani kwao ni baba yake alikuwa amemtuma akatafute mke. Sasa sikiliza, ukiendelea sura 29 ile ile Mwanzo mstari wa 14 mpaka wa 18. Sikiliza hapa. Labani akamwambia, alipofika sasa Yakobo kashafika sasa kwa Labani, yuko pale na alishamuona Rachel kule kisimani, akamuona na yule mwenzake. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Unitumikie bure. Wakati ameenda kule alifanya kazi kwa Labani, ile ni shughuli ya kiuchumi, alikuwa anafanya kazi pale. Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli. Sasa sikiliza, akampenda Raheli. Akajibu hivi, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Sikiliza, Yakobo alitumwa na baba yake aende kutafuta mke kule kwa mjomba yake. Alimwambia usitafute mke hizi sehemu nyingine nyingine, kwa sababu huku kwa mjomba wako tunawajua hao ukoo mle mzuri, hebu nenda katafute mke kule. Kweli bwana, Yakobo katoka zake huko, kichwani kwake anawaza kutafuta mke. Kwa hiyo akafanya kazi mwezi mmoja, anaulizwa mshahara. Unajua alichojibu? Si mimi umeona? Akasema mimi mshahara wangu jamani, mimi nitatumika miaka 7. Mshahara nipe tu mke Raheli. Alikuwa hataki hela, hataki nini? Anataka tu mke. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, twende kwenye Mwanzo 30 mstari wa 27 mpaka 33 pale. Nitakuonyesha jambo hapo alafu tutakuwa tunamalizia kwa muda huu. Mwanzo 30 mstari wa 27 mpaka 33. Sikiliza sasa. Hapa sasa mwanzoni si alisema nitakutumikia miaka 7 unipe mke. Akapewa mke. Alipigwa pigwa fiksi pale, alipewa Lea badala ya Recho, akakubali tena akatumika miaka mingine 7 mpaka akapata kile alichokuwa anakitaka ambacho ni mke. Kwa hiyo akawa na wake wawili ndani ya miaka 14. Baada ya pale sasa familia imeshakuwa kubwa, wake zake wameshapata watoto. Kuna yule mmoja ambaye alikuwa amefungwa tumbo, naye Mungu akambariki akawa amepata mtoto tayari. Ukienda sasa kwenye Mwanzo 30 hiyo 27 mpaka 33 nasoma hapa. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Sasa hivi sasa familia imeshakuwa kubwa, baba hela ya shule, huku mama anataka kuwaksi aende wapi, huku anataka hela za kusuka nywele, familia inamsumbua sasa, anahitaji hela, anahitaji hela. Bwana asifiwe. Wakati Labani anamwambia, nikupe nini? Sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye na madoadoa au marakaraka katika mbuzi, au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa. Hapa sasa Yakobo ndipo alipoanza kufanyia kazi mambo ya kiuchumi. Bwana asifiwe. Wakati anaenda mwanzoni alikuwa anawaza mke. Kwa hiyo akafanya kazi miaka 7, akafanya kazi miaka mingine 7 kwa ajili ya kupata mke tu. Wala alikuwa hawazi mambo yake ya kiuchumi. Sasa familia ilivyoanza kumsumbua, baba ninataka hiki, mama ninataka hiki. Familia ilivyoanza kukua kubwa, mahitaji ya fedha yanahitajika, ndipo akili za kiuchumi zilipoingia kwenye akili ya Yakobo. Sasa alivyoulizwa nikupe nini, hakusema tena kitu, akaweka mawazo ya kiuchumi pale. Marakaraka na madoadoa yale ni mawazo ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesoma kule mwanzo kwamba mtu mwenye bidii mawazo yake atampeleka kwenye faida. Mawazo yake atamfanikisha mtu mwenye bidii. Sasa Yakobo alipoona mahitaji ya kiuchumi yamekuwa makubwa, ndipo akaweka wazo la kiuchumi kwenye ule mshahara aliyokuwa ameulizwa. Mwanzoni alitaka tu mke, kwa sababu mawazo ya kiuchumi yalikuwa hajaanza kufanya kazi. Na ndivyo ilivyo vijana leo, kwa sababu leo unapata mahitaji kutoka kwa baba na mama, kwa sababu leo unahudumiwa kila kitu. Mawazo ya kiuchumi hayajaingia kwenye kichwa chako. Itafika mahali sasa umeoa wakati uchumi ni mbovu bado. Itafika mahali watoto wanatakiwa kusoma wakati bado uchumi wako ni mbovu. Ndipo mawazo yanakujia ya kiuchumi. Tayari umechelewa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa kijana na uchumi, kwa sababu muda wako wa kuwa liquid ni sasa hivi. Muda wako wa kuwa na cash za kufanya matumizi ni sasa hivi. Kadri umri unavyozidi kusogea na nguvu na yenyewe inapungua. Ukitaka kufanikiwa kiuchumi, weka bidii kwenye mambo ya uchumi. Nenda kajifunze kwa Yakobo zaidi. Nimekuonyesha tu mawazo aliyokuwa nayo Yakobo mwanzoni na yale aliyokuja kuwa nayo baadaye. Alivyoweka mawazo ya kiuchumi, Yakobo alifanikiwa sana. Mungu alimbariki sana. Yale mambo ya marakaraka na madoadoa sio akili ya kawaida. Sio akili ya kawaida. Isingekuwa ni mkono wa Bwana ulikuwa uko pale, asingetoka. Lakini kwa sababu gani baraka zilipita pale? Kwa sababu aliweka wazo la kiuchumi. Akajua kabisa jinsi ya kutofautisha wanyama wangu na wanyama wa Labani ni kwa njia ya kuweka marakaraka na madoadoa. Lakini alikuwa hana uwezo wa kuweka yale marakaraka na madoadoa. Ni mpaka Bwana alipoachilia baraka zake pale kwenye wazo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninatamani kuona vijana tukipiga hatua kwenye uchumi. Haijalishi una umri gani, maadamu unaitwa kijana, anza kufanyia kazi mambo ya kiuchumi. Baadaye tutajifunza kanuni za kufanikiwa kiuchumi baadaye. Kwa hiyo niwakaribishe vijana wote, mlio na kazi, msio na kazi, mje mjifunze, Mungu awavushe. Ninazungumza vitu ambavyo nimeviishi, nimejifunza. Amen. Tusimame.